Na unajua kitu ambacho kimeturudisha nyuma sisi wa Tanzania ni kutokuwepo kwa maskauti wenye uwezo na kupata maagent wazuri wa kuwapeleka watoto wetu pengine pote duniani. Kaseja nilimpata mimi kwenye mashindano ya Mitashunta Kigoma, ambayo ilikuwa ni Iringa. Kigoma anacheza na Dar es Salaam fainali. Unamuona Kaseja na udogo wake. Musa Mgosi unamuona pale. Sasa hivi primary watoto wanashinda darasani wakiandaliwa kwa mitihani. Mtoto anaingia saa 12 asubuhi anatoka saa 2 za usiku. Lengo anakaririshwa apate division 1 ya mtihani. Muda wa kucheza haupo. Hilo ndilo ambalo limetuia michezo katika nchi hii.
Global Exclusive.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV. Leo hii Global TV imepata time ama muda wa kuweza kumtembelea kanali mstaafu wa jeshi la wananchi nchini Tanzania, mzee wetu Idi Kipingu. Tuko nyumbani kwake, hii ni exclusive interview. Kwa mimi ni James Shabaya Sheka, niko naye tutazungumza machache. Kumbuka huyu ni mzee ambaye aliweza kuibua vipaji vingi sana hapa nchini Tanzania kwenye mziki, kwenye basketball, lakini pia kwenye mpira wa miguu kwa maana football. Tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na nini ambacho alikifanya na sasa hivi nini ambacho anakifanya. Mzee wangu, heshima yako.
Nafarijika, asante sana.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri.
Mbona kinyonge mzee wangu?
Hapana, hapana.
Uko vizuri eh?
Niko safi.
Sawa. Bwana, tuambie kwanza kupitia Global TV sasa hivi tunavyozungumza. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliibuka kuwa maarufu sana hapa nchini Tanzania kuhusiana na namna kuibua vipaji. Tumeona Juma Kaseja amekuwa golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania, Simba, Yanga pia kwa mafanikio makubwa sana Afrika, lakini pia hapa nchini Tanzania. Siri ya haya mafanikio yote ilikuwa ni nini na nini hasa kilichokusukuma mpaka kuweza kuibua vipaji nchini Tanzania?
Nashukuru ujio wa Global TV kunitembelea nyumbani. Nadhani hii inaakisi dhati yenu, na kwa sababu tunaongelea masuala ya michezo, inaakisi dhati yenu katika maendeleo ya michezo kwa kuangalia tulikotoka na tunakokwenda na tunachokitaka. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa mwitikio wako mzuri sana. Nini kilichokusukuma mpaka kuamua kutengeneza wazo la kuanza kuibua vipaji wakati ule ukiwa shule ya Makongo ambayo ni ya kijeshi pamoja na Jitegemee?
Barabara. Moja, mimi ni mpenzi wa michezo tangia udogo wangu. Mwenyewe nimekuwa nikicheza michezo mingi, riadha na mpira wa miguu tangia primary. Hivyo hivyo nilipokuwa sekondari nilikuwa mkimbiaji kwenye shule, lakini pia mcheza mpira wa miguu. Nikaenda A level Tabora, nikawa kwenye timu ya mkoa ya UMISETA, pia nikawa katika timu ya mkoa ya taifa. Kwa hiyo tulipokuwa tunakwenda katika mashindano ya kitaifa UMISETA, mimi nilikuwa nakimbia, lakini wakati huo huo kwenye begi langu nina viatu vya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mapenzi ya michezo ndio yalonifanya nifanye vile nilivyofanya nilipopata nafasi ya kuwasaidia wengine wawe kama nilivyokuwa au zaidi. Yeah.
Pengine ungewafahamisha Watanzania kwa level yako ulibahatika kucheza kwa level gani, pengine ya taifa kabisa?
Nilishia mkoa Tabora. Pia nilipokuja chuo kikuu cha Dar es Salaam, enzi zile chuo kikuu kina timu nzuri tu. Nilikuwa katika timu ya chuo kikuu tangia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho wa tatu. Kipindi kile niliungana na kina wachezaji kama kina Leod Gatenga. Lakini pia niliwakuta kina Mtemi wako pale, wakina Mdoe wako pale, wakina marehemu Mwalusako wako pale. Kwa hiyo tulikuwa na timu nzuri tu. Kwa hiyo nimecheza mpaka level hiyo, na nilikuwa na miaka mitatu miwili Yanga, 74, 75. Wakati wa mgawanyiko wa timu ya Yanga nilikuwepo mimi kule. Ya enzi za marehemu Tambwelea.
Naam, wakati upo Makongo, wimbi la vipaji kuwa vingi mtaani ilikuwa ni kubwa sana. Lakini mara baada ya wewe kutoka Makongo, mwitikio Watu wamepungua sana mtaani, wachezaji ambao umetoka Makongo. Unahisi shida iko wapi mzee wangu?
Kwanza niseme kwamba kumekuwa na mabadiliko ya uhusika kwenye shule zetu za msingi. UMITASHUMTA ya miaka ya nyuma mpaka mwaka 2000 ni tofauti na UMITASHUMTA ya sasa hivi. Zamani unapokwenda kwenye mashindano ya UMITASHUMTA taifa, kwanza unakuta halmashauri za serikali za halmashauri zote ziko pale, kila wilaya.
Kila wilaya.
Kwa hiyo unapata kila wilaya, kila mkoa uko pale. Nakumbuka mashindano ya mwisho ya UMITASHUMTA yaliyofanyika Morogoro, mgeni rasmi akiwa marehemu Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Wale wajumbe wa halmashauri wote walivaa suti zinazofanana. Matamshi ya mwisho yaliyotamka marehemu ni kwamba sasa tumefikia hatua ya kuyatazama mashindano haya au matokeo ya mashindano haya nje ya nchi yetu. Nikajua sasa tumepata tamshi la kwenda mbele zaidi. Bahati mbaya akabadilishwa waziri wa elimu, akaja mheshimiwa marehemu Mungai, akapiga marufuku michezo. Kwa hiyo miaka 8 mfululizo michezo ilikuwa haichezwi katika mashule. Ni alipoingia Mheshimiwa Kikwete ndo akayarudisha tena. Kwa hiyo tunaona mabadiliko ya sera na usimamizi yaliathiri yale ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye shule za msingi, ambapo ndipo kwenye msingi wa watoto ulipo. Kwa hiyo miaka ile ya nyuma kila shule ilikuwa inajitahidi kucheza na kuibua vipaji vya watoto. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakwenda kwenye level ya UMITASHUMTA kitaifa, tulikuwa tunakuta watoto ambao wamechujwa tangia chini, wamechaguliwa tangia chini, wameandaliwa kutokea chini. Kaseja nilimpata mimi kwenye mashindano ya UMITASHUMTA Kigoma, ambayo ilikuwa ni Iringa. Kigoma anacheza na Dar es Salaam fainali. Unamuona Kaseja na udogo wake. Musa Mgosi unamuona pale. Unaona wakimbiaji wengine wamekuja kuwa wakimbiaji maarufu. Sasa utaratibu huu haupo sasa hivi au kwa muda mrefu huko primary. Sasa hivi primary watoto wanashinda darasani wakiandaliwa kwa mitihani. Mtoto anaingia saa 12 asubuhi anatoka saa 2 za usiku. Lengo anakaririshwa apate division 1 ya mtihani. Muda wa kucheza haupo. Hilo ndilo ambalo limetuia michezo katika nchi hii. Kwamba shule bora ni ipi? Sio ile ambayo inatazamwa kwa upana wake kwamba ni wazuri katika malezi ya kiroho, ni wazuri katika ujenzi wa na utengenezaji wa miili ya watoto, ni wazuri katika academic. Haya matatu tunasema ndio yanayopaswa kuzingatiwa katika malezi ya watoto. Lakini ikaja tu kwamba watoto, shule bora ni ile ambayo inatoa division 1 bila kujali haya mengine. Na vyombo vikuu vya serikali vikisimama vinasema hii ndio shule bora. Hawajasema ni shule bora kwa sababu wana michezo wengi wameonekana. Ni bora kwa sababu discipline yao katika malezi imekuwa vizuri. Wao kiangalizo ilikuwa ni division 1 basi. Imetuia michezo, imetuia kuangalia vipaji vya watoto. Hilo ndio tatizo. Sasa hivi hawawezi kuwaona, na bahati mbaya katika maeneo ya shule nyingi kumejengwa majengo mengine, hakuna viwanja. Kama ni viwanja vitafute upya, lakini sio kama zamani. Haya.
Na unahisi UMITASHUMTA peke yake na platform zingine za mashuleni, unahisi ni njia sahihi na bora kwa kutafuta vipaji vya wachezaji hapa nchini? Labda
Kwa sababu watoto wako wanaanza shule miaka 6, lakini wengine wanaanza shule tangia miaka 3, shule za mwanzoni hizi. Kwa hiyo shule ni maeneo sahihi. Hao watoto wanashinda shuleni. Kwa hiyo ni kule shule ambako wanaweza kupata fursa ya kucheza. Wanaporudi nyumbani ni mapumziko na kufanya marejeo na homework ambazo wamepewa shuleni.
Nakumbuka ulishawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la yes, kwa maana BMT kama sikosei.
Barabara. Sasa.
Wakati huo kulikuwa na migogoro mingi sana.
Sasa.
Tuambie kupitia Global TV, mafanikio yako kwenye hicho kiti yalikuwa kwa namna gani na namna gani ulipambana kuondosha migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kwenye anga ya soka hapa nchini?
Moja ni kwamba tulisisitiza kufuata ngazi zile za uongozi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka taifa. Zamani klabu X ya wilaya X inatuma apili yake, rufaa yake baraza la michezo bila kujali kwamba hapa kuna wilayani kuna viongozi na nini na nini. Ilikuwa ni tatizo. Lakini ilipofika mahala kwamba kuna madasi pale wenye vitu wa michezo, kuna marasi wana majukumu ya michezo, na tukang'ang'ania kwamba utaratibu huo ufuatwe, basi mambo mengi yameishia huko, kwa sababu wanapokutana watu wakajadili tatizo, lazima suluhu itapatikana. Yeah.
Okay. Sawa, na tuzungumze sasa kuhusiana pia na za chini chini inasemekana kuna shule ya michezo ambayo ulianzisha.
Sawa.
Tuambie hiyo shule ipo na iko wapi na sifa za kujiunga kama kuna mtoto ambaye anataka kujiunga zipoje?
Lord Baden imesimama kidogo, kulikuwa na matatizo, lakini ninayo nyingine ambayo Januari inafanya kazi, iko Muheza, inaitwa Mbaramo. Hiyo ndio sasa ni zaidi ya Lord Baden. Hii Mbaramo ina mtazamo wa kwamba kila anayesoma lazima aajiriwe anapofika mwisho wa kidato cha 4. Kwa hiyo ni shule ambayo itakuwa inaandalia watu moja wenye vipaji vyao vile kunolewa na hatimaye kuweza kujiajiri. Lakini pili, kama ni mtu ambaye amekaa darasani tu, pia akitoka pale au ana uwezo wa kuweza kwenda kujiajiri katika kilimo, ufugaji na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tumepanua pia wigo wa vipaji, tunaona vipaji vya muziki, vipaji vya wachoraji, vipaji wa waigizaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila kipaji, kama tulivyofanya Makongo mwanzoni, Makongo tulikuwa tumeweka mlango wa wazi kwamba kila mwenye kipaji chake akionyeshe na atapewa hadhi ya ufalme, ili mradi huvunji sheria. Kwa hiyo wakazuka kina Dasnundas pale, wakina Kalala Junior wakajitokeza pale, kina Josimara wakajitokeza pale, wanasiasa wakina marehemu Chifupa wakajitokeza, mamisi wengi tu, Miss Tanzania wengi tu wakajitokeza pale. Yeah.
Pengine unaweza kuwakumbuka wale watu ambao ulishawahi kuwasaidia kwa maana vipaji ambavyo ulishawahi kuviibua kwenye issue ya muziki, wana michezo tofauti tofauti, pengine kwa labda kwa faida ya watazamaji.
Wako wengi kusema kweli, kwa sababu ukichukua wana michezo ni zaidi hata ya 50, nitawataja wachache tu. Nitawataja wale ambao walikuwa maarufu. Kaseja ulishamtaja, Pawasa, wapo akina Nicodemus Nyagawa, wako watu wa Boban, Haruna Moshi Boban, hata nani huyu ambaye sasa Saidi Ndemla ndio kizao cha mwisho, ndio kizazi cha mwisho mwisho.
Haruna Moshi Boban.
Kuna wachezaji kwa upande wa basketball, wachezaji wengi waliingia jeshi, lakini aliyefanikiwa kimataifa ni Thabit, Hashim Thabit alitokea pale. Wanariadha ni kama Samuel Mwera. Huyu Samuel Mwera hajatangazwa sana, lakini unajua Filbert Bayi alikuwa na rekodi tatu ambazo hazikuvunjwa hapa nchini, ya mita 800, ya mita 1500 na ya maili 1. Sina uhakika hizi mbili hazijavunjwa, mita 1500 na maili 1 bado nadhani anazo. Iliyovunjwa ni moja tu ya mita 800 ambayo aliivunja Samuel Mwera kwenye mashindano ya Abuja ya All African Nigeria. Alikuwa ni mwanafunzi wa pale kwetu pale.
Sawa. Na kwenye issue pia ya timu za taifa.
Sawa.
Kwa sasa at least tunaona kuna mabadiliko makubwa kupitia shirikisho la soka nchini TFF, bodi ya ligi pia, wizara husika na bila kusahau serikali ambayo inaongozwa na Dr.
Sawa. Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan.
Sasa
Kumekuwa na improvement kubwa. Unaweza ukafanya kidogo comparison, yani mlinganifu, yani ulinganifu miaka yenu ya zamani na sasa hivi. Unaona kuna tunapiga hatua ama tunarudi kule kule ambako tulitoka?
no, tunapiga hatua, na naweza nikasema kwa mfano hili linalotokea sasa hivi, laiti lingetokea kwenye miaka ya 95 mpaka 2000, Uwekezaji huu ungekuwa tungekuwa tuko mbali sana. Lakini tumekuwa na miaka migumu ya ule uwaziri wa mheshimiwa marehemu yule waziri aliyepiga marufuku michezo. Lakini kwa sasa hivi mpira umegeuka, hauko tena kwenye serikali, mpira umeshatupwa kwenye wahusika, wachezaji. Uwekezaji ni mzuri mpaka mama mwenyewe anaingilia kwa kuhamasisha watoto wachezaji. Unaona, kwa kweli sasa hivi naweza nikasema mazingira ni bora sana. Lakini amekuja kipindi ambacho kuna mengi yanahitajika yatengenezwe, kurudisha tena kazi hiyo kwenye mashule. Nafahamu jitihada mbalimbali zinafanyika na wizara, mashule maalum yanaandaliwa na uwekezaji kwenye vifaa vya michezo vinapelekwa na kadhalika na kadhalika. Kilichokuwepo sasa hivi ni kujiwekea malengo kwamba tuna miaka 5 tufanye hivi. Linaloweza kukosekana ni niseme consistency, mwendelezo, kwamba mtoto anapoanzia miaka 17, angalia kizazi cha kina Jobu cha under 17, under 20 kimekuwa na impact kubwa sana. Kimekuwa na impact kubwa sana katika ligi yetu na pia hata kwenye timu ya taifa. Unamwona Jobu mpaka leo anacheza mpira mzuri tu na wengine wale. Sasa tukishaanza na under 17, tuwalee twende nao kwenye under 20, tuwalee tuende nao mpaka under 23. Tunasema tukishafika under 20 tunaanza kuitabiri timu ya taifa. Under 23 hatuzungumzii tena, isipokuwa tunazungumzia mchezaji wa timu ya taifa. Kwa tukiwa na utaratibu huo utatusaidia. Nimeangalia under 20 inayoendelea sasa hivi. Nimeona sio wengi, sio wote kwa kiwango kikubwa wale waliokuwa under 17. Sasa naanza kubabaika hapo kwamba wale ambao walikuwa kwenye under 17 yetu walio wengi wako wapi? Nilitegemea asilimia kubwa wawe ni wale ambao walikuwa kwenye under 17. Pale ndo tungeona rhythm ya mpira. Sasa kuna mazingira ambayo saa nyingine tusitamani sana kushinda. Unaona, tutamani kutekeleza lengo letu na mwishilizo wake. Lakini nasema TFF wanajitahidi kutumia fursa za kuwepo, wanatengeneza mazingira mazuri, wanaratibu vizuri. Mimi nawapongeza kusema kweli. Hawana migogoro, hilo ndio kubwa hilo. Nataka niseme hivyo kwa makusudi kabisa kwa sababu miaka yetu sisi, nakumbuka sikuwa tu mwenyekiti wa baraza la michezo, lakini pia nilishakuwa hata rais wa TFF kwa enzi zile inaitwa ni FAT. Wakati serikali ilipokuwa imeingilia uongozi wa FAT, hatimaye marehemu Ndolanga na katibu wake Ragi wakatolewa. Nikaenda Dodoma kwenye uchaguzi, nikachaguliwa kama mwenyekiti mpya. Na nidumu kwa muda wa miezi 6, kiasi cha miezi 6, FIFA ikaingilia kati ikasema hapana, tunataka utaratibu huu. Kwa hiyo tulipoingia katika utaratibu mpya ambao ulielekezwa na FIFA, nikabakia kuwa makamu mwenyekiti wa marehemu Ndolanga kwa muda mrefu, nadhani zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo nataka niseme hivi, tulikuwa na migogoro mingi sana, mingi tu, kwamba tunakwenda kwenye kikao cha FAT, kwanza tunatatua matatizo yetu wenyewe kabla hatujatatua matatizo ya shirikisho ya taasisi. Kwa hiyo sasa hivi wako watulivu, wanakwenda vizuri, nawapongeza, nampongeza rais na katibu wake. Nashukuru kwamba rais ni mtu ambaye tumekuwa tunafahamiana tangu zamani. Tulikuwa tunaongea mpira hata kabla hajakuwa rais wa TFF. Alikuwa Tanga yule. Na katibu wake ni mwanafunzi wa Makongo, yani nilisahau pia, na Kidao pia ni product ya Makongo. Ni product ya Makongo yule. Alicheza mpaka level ya National Under 20. Ya mchezaji mzuri tu wa football.
Nikupongeza sana kwa jitihada kubwa ambazo umezifanya kwa ajili ya kuibua, nafikiri wengi wao bado nakushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Asante, asante.
Lakini turudi kwenye issue ya kuna vipaji wa watoto ambao wanacheza labda under 17, under 20, under 21, sometimes under 23.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumekuwa na changamoto kubwa kama taifa la kuweza kutufanya, kuna kitu moja kinaitwa preservation au conservation, kwa maana ile conservation, yani kuhifadhi vipaji.
Conservation, Kwa hifadhi haya.
Tunawaibua, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye namna kuwaendeleza na kuwahifadhi.
Kuwaendeleza. Ya. Sawa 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 sawa.
Changamoto inakuwa wapi hapa?
Unajua mimi ninafikiria kwamba uwekezaji wa watu binafsi kwenye masuala ya michezo na hususan soka haujakuwa mkubwa sana.
Nimesikiliza matamshi ya under 20 ya makocha wa under 20 Uganda. Wananiambia katika ile timu kuna, kama sio Uganda ni Kenya. Kuna watoto watano wanacheza nje ambao walikuwa under 17 wakaibuliwa wanatokea nje. Sasa mimi nafahamu under 20 ya kina Mzize, ana yule mwenzie anaitwa Enjewele nadhani kitu kama hicho, ambaye anachezea Canada. Ndio huyo tu peke yake. Wengine wote sijui wamepotelea wapi. Au angalia kizazi cha kina Job, kulikuwa na wachezaji fantastic wengi sana. Ni wachezaji wachache tu kina Job ambao wako kwenye Yanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu binafsi hawajaingia sana katika uwekezaji katika michezo kwa kuwa mascout wazuri, kwa sababu haya yanategemea na scouting sasa. Na unajua kitu ambacho kimeturudisha nyuma sisi wa Tanzania ni hakutokuwepo kwa mascout wenye uwezo na kupata maagent wazuri wa kuwapeleka watoto wetu pengine pote duniani. Wenzetu wa West Africa ni wajanja. Hawa wachezaji wao waliokwishatangulia wanarushia kamba ndugu zao, wamefikia mafanikio waliokuwa nao sasa hivi. Sisi bado tuna inawezekana kutojiamini. Na nataka niseme hivi, mazingira yetu ya Kitanzania kuna unyonge fulani katika self confidence. Na ndio maana utakuta hata marefari wakichaguliwa leo marefari 30 kati wachezeshe finali za CAF, Tanzania za akakosekana. Lakini unajiuliza, hii mbona wapo? Na mbona ni ligi bora? Likewise coaches. Angalia makocha ambao wametuvamia sisi kutoka Uganda, kutoka Burundi. Na ni wangapi kutoka kwetu wako nje? Kuna nini hapa? Sasa hili ni swali kubwa ambalo kwanza tulifanyie utafiti, lakini mojawapo ni kutojiamini. Ni mtu mmoja tu yupo na ambaye namsifia, Sunday Kayuni, anajiamini sana. Yeye aliwahi kwenda Kenya akazunguka huko, na wengine wachache ambao hawakujitangaza na kadhalika na kadhalika. Mimi nawajua ambao walifanya hivyo. Kwa hiyo tukishafika hatua hiyo, tutakuwa na maagent pia ambao wako aggressive, wenye uwezo. Tutakuwa na scouts ambao wako aggressive na wenye uwezo. Watoto wetu watapata nafasi nyingi. Watoto wetu wanahitaji misaada kama hiyo. Ya.
Na vipi kuhusiana na hili wimbi kubwa, an influx of foreign players, yani wachezaji wengi wa kigeni tunawaingiza sana hapa nchini. Hili nalo unalipinga ama unaunga hoja kile ambacho kinafanyika na nini kifanyike?
Lina athari pande zote mbili, lina chanya na hasi. Nianze kwanza na hizi ambazo ni hasi. Na nalizungumza hivyo kwa sababu ni hali halisi inayotokea sasa hivi. Kuja kwa wachezaji wa nje kunapunguza nafasi ya wachezaji wetu kujitokeza au kuonekana. Mfano mmoja, angalia goalkeeper wetu wa timu ya taifa. Kwenye klabu yake ya Simba ni goalkeeper sijui namba 3 nadhani. Ya, lakini na kwa hiyo ina maana kwamba anapokwenda kusimama kwenye goli kipindi ambacho tunacheza huko kwenye klabu hana muda mrefu wa kufanya mazoezi. Tuna risk kumweka goalkeeper wa ambaye hana mazoezi kwenye timu ya taifa. Kwa sababu ukichukulia timu kama Simba ina magolikipa nadhani watatu wa kigeni, wawili wa kigeni na wawili wetu ambao ni wazawa. Azam magolikipa vile zaidi ya wawili wako kule, Yanga wana mmoja. Taja maeneo mengi, vilabu vingi utakuta magolikipa ambao ni position ambayo wala haikuhitaji nguvu nyingi. Ilihitaji tu scouting nzuri, ya height nzuri, flexibility ya mchezaji nzuri, apate yale ya goalkeeper mazuri. Unaona, hatujafanya hivyo. Kwa nini? Inawezekana pia kuna tatizo la kutoamini. Inawezekana pia kuna tatizo la kifikra kwamba ukishampata goalkeeper wa nje huyu anajua zaidi. Lakini mimi sikubaliani na hilo. Kwa hiyo uingiaji wa wachezaji wa kigeni una athari hizo ambazo mojawapo ni hiyo ambayo ni zilizochanya ni kwamba wanaongeza ushindani, wachezaji wetu wanaona. Angalia magolikipa wanaocheza, magolikipa timu zetu sasa hivi. Kuna kumuona, kuna udiara wa aina fulani hivi. Sasa hivi hawagandi tu kwenye goli lao lile, unakuta wanatoka wanatumia unaona wameongeza kwamba kila mmoja anaona kwamba hili kumbe linawezekana, mbona anasifiwa, mbona kisha. Kwa hiyo anaongeza ushindani, lakini pia matendo mazuri yanaigwa na wachezaji wetu na kadhalika na kadhalika. Sasa hilo ni, lakini lingine linaua Inategemea na uongozi wa club, kwa sababu kuna mchezaji kwamba sio kwamba ni mzuri kihivyo, lakini analipwa mshahara mzuri kupita Mtanzania kwa sababu anatoka nje. Sasa hii kibinadamu inampunguza mtu ile jitihada ya kutaka kufanya kazi. Ya, hiyo pia ni athari nyingine. Yeah.
Kwa maoni yako wewe hapo mzee Kipingu Idi, kwenye issue ya magolikipa wa kigeni, nafikiri inawezekana kuna athari kubwa sana ambayo ipo kwa timu ya taifa pale ambapo timu ya taifa inavyokuja kuitwa, tunakosa golikipa namba 1 ya timu ya taifa ambaye ana performance nzuri kwenye timu yake kwa maana ya club, lakini pia atakuja kusaidia timu moja kwa moja. Umemtolea mfano Ali Salim Katoro wa Simba. Mara mwisho ukiangalia amecheza lini kwenye timu yake ya club kwa maana ya Simba? Ni muda mrefu. Manake ana train tu mazoezi ya kawaida, lakini kwenye official matches hachezi. Lakini pia aishia kuzungumza kocha mkuu wa timu ya taifa Adel Amrouche kwamba timu ifike hatua federation ianze kutengeneza magolikipa wazawa na kuachana magolikipa wa kigeni. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli ya mwalimu mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Adel Amrouche?
Ya kutengeneza goalkeeper mzuri wa taifa sio lazima hiyo ni kazi ya club, isipokuwa inaweza kuwa ni utaratibu wa mfumo na lengo maksus la federation, kwa sababu uwezo ukawaambia Simba na Yanga na Azam na wengineo kwamba hatutaki magolikipa wa kigeni, wakati sera inaruhusu kuwa na magolikipa wa kigeni, wachezaji wa kigeni. Lakini pia ushindani katika Afrika na katika dunia, klabu zetu zinashindana sasa. Zinashindana sio katika level ya Kitanzania tu, lakini katika level ya Afrika. Kwa hiyo utawapa uhuru wa kutafuta wachezaji wanaowapenda, ambao wanadhani watawafikisha kwenye ndoto zao au kwenye matarajio yao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tutengeneze mfumo ambao tutawatrain. Nimeona kuna mtu mmoja sijui ni Tanga, ana chuo chake na anafundisha magolikipa hao. Kikubwa tu ni kwamba tuwe na mkakati huo wa kuona kwamba tunawatengeneza na hatimaye wapate nafasi katika maeneo mbalimbali ya kuweza kuonekana na kadhalika na kadhalika.
Sawa, nimefurahi ulivyoelezea hilo swala kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa hata kwenye vituo vingi vya radio, television.
Yeah.
Imekuwa ni mdahalo mkubwa kwamba kwa nini tunaendelea kuamini magolikipa wa kigeni aliyakuwa tuna magolikipa wazuri tu wa hapa kwetu kwa maana ya wazawa. Nikurudishe kwenye upande wa timu za Simba na Yanga. Ndio timu ambazo zimebakia pekee kwenye mashindano ya kimataifa. Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Sasa
Tukianzia kwa upande wa Simba, unaiona wapi Simba pengine kwenye mashindano haya kwa nature kundi ambao kapangwa nalo kundi A ambalo lina timu kama CS Constantine ya Algeria, lakini pia ina CS Sfaxien ya pale Tunisia, lakini pia kuna timu Simba mwenyewe na kuna timu ya Bravos kutoka Angola.
barabara.
Unaona atafika wapi kulingana na usajili ambao kaufanya?
Ya Bravo, sawa. Anapita kwenye makundi anaingia. Anapita kwenye makundi anaingia na hata semifinal ataingia. Ataingia. Unajua Simba sasa hivi wanasukumwa na vitu kadhaa. Cha kwanza ni dhana kwamba Yanga imewanyanyasa. Kwa hiyo wanaungana kwa ajili ya kutaka kuondoa huu unyonge. That is one. Lakini la pili, nadhani wamekuwa serious na uwekezaji wao sasa. La tatu, kulikuwa na chokochoko tofauti. Haya matokeo ya timu yanawaweka pamoja. Na nne, wana wachezaji wazuri, vijana, wana malengo yao ya muda mrefu wanayo, na scouting yao ilikuwa nzuri. Ya. Kwa hiyo nadhani watafika mbali.
Okay. Vipi kwa upande wa Young Africans? Yanga wana Mazembe kundi A, CAF Champions League, lakini pia wana MC Alger ya kutoka Algeria, lakini pia wana Al Hilal Omdurman ya kutoka kule nchini Sudani ambayo inafundishwa na Florent Ibenge.
Sawa.
Mara ya mwisho Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa alinyimwa tiketi ya kwenda kwenye makundi barani Afrika na Al Hilal Omdurman hii sasa hivi wanasema kwamba amejileta, anasema kwamba ni muda wa kulipa kisasi.
Sasa
Unahisi kwa nature ya kundi lilivyo, kwanza ni timu kubwa, lakini pili unaona nafasi ya Young Africans ipo ya kufuzu?
kulipiza ya ipo kwenye makundi mpaka kuingia kwenye quarter final, na ipo Ipo bila tatizo. Bila tatizo. Wanachohitajika Yanga sasa hivi ni kurudisha kiwango kile cha tulivyoishia ligi mwaka jana. Hapo katikati kidogo wameslack, na ni kwa sababu ya uchovu wa wachezaji, wanatumika sana wachezaji wao katika matimu ya taifa na kadhalika na kadhalika. Lakini vinginevyo ni timu ambayo imekamilika. Hawahitaji kutafuta muunganiko, muunganiko wanaujua. Ni kwamba juzi tulipita njia hii. Ni swala tu la kukumbuka walipita wapi. Vinginevyo wamekaa vizuri.
Vipi kuhusiana na timu ya taifa?
Kaa vizuri.
Tumecheza Kongo Kinshasa juzi, tumepoteza goli 1-0. Unawaambia nini Watanzania kuelekea mchezo huu ambao utachezwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 10 hapa Dar es Salaam?
Sasa sawa. Kwanza mimi ninahesabu ule mchezo wa Kongo kwamba tu kama tulitoa draw vile. Na mkabala wetu kwa maana ya approach ulikuwa sahihi kwamba tuwatazame alafu sisi tu react baada ya wao kukosea. Kwa hiyo ilitusaidia tukajilinda na kadhalika na kadhalika. Goli lile lilikuwa la kibahati mbaya tu na hawakuwa na jipya la kututishia wale wa Zaire. Sasa tutakapokuja kwetu najua tutashambulia sana. Sijajua kama akina Mayele ndio watapata nafasi ya kupenetrate, lakini nasema kama tuta balance kushambulia na kudefend tunaweza tukapata magoli mawili hapa kwetu na tukapata alama tatu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa wa pili. Ya, tutakuwa endelea kuwa wa pili na wa pili wanakwenda na wa kwanza na wa pili.
Okay.
Ya, tutaendelea kuwa wa pili.
Kwa kumalizia, neno la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na namna pia ya jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi ya kuibua vipaji, neno la mwisho ili tuweze kumaliza mazungumzo yetu.
Ya. Ya. Mimi la mwisho nasema vimezuka vituo vingi sana. Ya, mizi nyingi zipo sasa hivi. Ushauri wangu ni kwamba ziwe na walimu ambao ni certified, wenye vyeti na wakaguliwe na wapewe nafasi ya mashindano kusudi tuwaone. Alafu tuwe na database ambayo inawatazama watoto wengi iwezekanavyo. Hilo la pili. La tatu ni kwamba kwenye maeneo ya mkusanyiko wa watoto kama vile mashule, mashule yawe ni sehemu ya malezi ya wachezaji. Kwa hiyo hata katika mashule pia hii dhana ya kwamba mpira unalipa, michezo inalipa, iende kule na watoto wapewe nafasi ya kucheza kama vile wanapopewa nafasi ya kusoma. Pia hilo litatusaidia, lakini tutengeneze kizazi cha watoto ambacho kinachukua muda mrefu kuwa kwenye incubation. Tutafika. Na tumeshadhihirisha hivyo kwamba tunaweza. Angalia wanavyokuja mabinti timu za wasichana. Na kerwa tu na uharaka wa kwanza kukimbilia wachezaji wa nje wa kike. Nawapongeza sana JKT kwa sababu wao ni wao tu, hawana mchezaji wa nje, wote ni wazawa. Kwa hiyo na mara nyingi mimi huwa ikicheza timu ambayo ina wazawa wengi na kina Simba na Yanga, huwa nashabikia timu zenye wazawa wengi. Kwa mfano nikiiona Mashujaa inacheza nafurahi sana. Nikiona JKT inacheza nafurahi kweli. Nikiona yani zile timu ambazo wazawa ndio wote inanihamasisha, kwa sababu pale inanipa nafasi ya kuona nani mchezaji wetu tunamtengeneza kwa ajili ya timu ya taifa. Upenzi tu ndio unaonifanya nikikaa labda nishangilie Simba au Yanga. Lakini ndani ya roho yangu kama Mtanzania napenda sana timu za wazawa, kwa sababu ndio zile zinazotupa fursa kwa ajili ya watoto wetu ambao wataingia kwenye timu yetu ya taifa.
Okay. Pengine tunong'oneze, umegusia swala la Simba na Yanga hapo.
Mimi mwananchi, wala sio siri, kwa sababu
Wewe mwananchi bwana kanali mstaafu, yeye ni mwananchi bila kujificha jamani.
mimi ni mwananchi. Wala sio siri.
Kwa hiyo msije mkakaa mkaanza kunong'ona nong'ona pembeni, huyu si Simba si hapana.
Wala sinong'one.
Yeye ni mwananchi kwa maana ni ana support timu ya Young Africans na ni mwanachama pia.
Naam.
Okay. Swala jema kabisa. Basi nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru kwa wakati wako mzee wangu, umetupa madini mazuri ambayo pengine kupitia Global TV wa Tanzania wengi watajifunza mengi kutoka kwako. Huyo ni kanali mstaafu Idi Kipingu, ametoka kuzungumza mambo mengi sana.
Nafikiri Watanzania wameweza kupata faida kubwa kwa kumsikiliza na kumtizama kupitia Global TV kwenye interview nzuri kabisa ama mahojiano mazuri kabisa ambayo tuliweza kumtembelea kutoka headquarters ya Global TV hadi nyumbani kwake Mbezi Juu Ndumbwi, yeah. Kwa hiyo mimi sina la ziada, naitwa James Shabaya Sheka. Nilikuwa na yeye toka mwanzo hadi mwisho wa mazungumzo haya, lakini pia nyuma kamera yupo Evans ndugu yangu na kakaangu mdogo wangu, pia yupo Zakaria Juma Master Gamondi, lakini pia yupo kakaangu Gabrieli Tanzania, lakini pia yupo kijana wangu mwingine mzuri kabisa kwa maana ya Simon nyuma ya kamera, lakini dereva wetu aliyetutoa nyumbani hadi hapa Mbezi anaitwa Mzee Yusufu. Lakini mama yangu pia siwezi kumsahau bwana, mama yangu mzuri kabisa, Mama JJ mwenyewe amefanya kipindi bora sana na kuweza kutusababishia haya yote ambayo umeona hapa kupitia Global TV. Nasema tena jina langu ni James Shabasheka. Hadi wakati mwingine, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.